Kwenye eneo la madini tumesema tunakwenda kutenga maeneo ya wachimbaji wadogo. Tunaongeza, kama mmegundua wachimbaji wadogo wadogo wameongezeka, leseni zimeendelea kutolewa, lakini sasa katika ilani hii tunasema tunakwenda kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo ndio baadaye wanatengeneza wachimbaji wakubwa, wanakuwa matajiri wetu, wanachangia miradi ya maendeleo na wanachangia kodi ya taifa letu kwa upendo. Kuna kuchangia kodi kwa lazima na kuna kuchangia kwa upendo. Mtu akiwa ni Mtanzania anachangia kwa upendo, akijua anajenga taifa lake. Lakini vile vile nimeongea habari ya utafiti. Tutaenda kuimarisha utafiti. Sasa mpaka sasa hivi utafiti tunafanya kwa 16%, lakini tunakwenda kufika 50% katika utafiti wa maeneo ya kuchimba madini, ili watu wetu waelekezwe kwamba pale kuna madini, pale kuna madini, pale kuna madini, waweze kuomba leseni na kuanza uchimbaji. Lakini vile vile tunaenda kubadili sera, tunaenda kutengeneza sheria ambazo zinawalinda wachimbaji wa Kitanzania, hasa katika madini ya kimkakati, wenzetu wanaita rare minerals. Rare minerals. Kisukuma tunasema rare minerals. Wote semeni Kisukuma, rare minerals. Rare minerals.
Ndugu zangu wana Mbogwe, uchaguzi huu wa mwaka 2025 sio uchaguzi wa majaribio, ni uchaguzi unaohusu maisha yetu, ni uchaguzi unaohusu afya zetu, ni uchaguzi unaohusu elimu ya watoto wetu, ni uchaguzi unaohusu barabara zetu, ni uchaguzi unaohusu maji kwa ajili ya familia zetu, uchaguzi unaohusu maisha ya kila mwana Mbogwe. Nataka niwaombe, mgombea mwenza ametueleza mengi tena kwa uzuri sana. Mimi wito wangu kwenu mmoja, hapa Mbogwe ninawafahamu, hatuna mashaka na ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tuna kazi moja ya kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 kwenda kupiga kura kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ningetamani siku ile asubuhi olole na kane mokaleke wipune dilo chansitali okatole kula tonchagolo mayo mweno yo tulete maendeleo kwenye wilaya yetu. Ningetamani kuona siku hiyo misururu iwe mirefu, maana wako watu wengine wanasubiri kuangalia kasoro ndogo ndogo. Tuwafunge midomo kwa kujitokeza kwa wingi.
Kwa mujibu wa ripoti ya Africa Check, kuna taasisi ambayo huwa inapitia ilani kuangalia utekelezaji wa ilani katika nchi za Afrika. Chama cha Mapinduzi kiliibuka kinara kwa utekelezaji mkubwa wa ilani. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameisimamia ilani. Nilimuona mwenyekiti hapa anaanza kufafanua jinsi ambavyo umeme uko karibu kila kijiji. Anafafanua mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya. Na sio siri, katika kipindi cha miaka 4 ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wetu, yamefanyika mambo makubwa sana kwa taifa letu. Ameendelea kumtua mama ndoo, akihangaika kuhakikisha maji yanapatikana kama walivyoahidi kwenye ilani ya chama.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.